Nawasalimu tena katika jina lake Yesu Kristo, Mungu aliye mwokozi wa maisha yetu, Mungu ambaye anayetenda na Mungu anayeinua. Siku ya leo nataka tujifunze mambo mawili matatu ambayo iko katika kitabu cha Ezekieli. Tuone ni nani ambaye wanaotuongoza na tuone ni akina nani ambaye Mungu anaweza kuwasikia na anawasikia wakati mgani. Nataka tuingie katika kitabu cha Ezekieli 4 mstari wa 9, tutelemuke hapo kidogo chini. Chukua ngano, sajili, maharagwe, choroko, mtama na mawele, uvitie vyote katika chombo kimoja. Ujitengenezee mkate. Mkate huo ndio utakaokuwa chakula chako wakati unapolala kwa upande mmoja, siku zote 390. Kuna wakati nilikuwa nikizungumza kuhusu hakuna kitu kigeni hapa duniani. Kitu chochote ambao unasikia kiko na jina lake, hiyo jina litakutoka mwanzoni, mwanzo wa nchi, tangu Mungu aumbe nchi hii yake Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Unasikia hapa Ezekieli aliambiwa achukue hizo vitu zote asichanganye pamoja. Kwa hiyo kutoka mwanzo wa dunia bado kulikuwa na maharagwe. Pale bado kulikuwa na mitama, kulikuwa na mawele, kulikuwa na ngano, sajiri zilikuwa. Akaambiwa sote asiweke pamoja, asitengeneze mkate, aweze kukula mkate wake wa hizo vitu zote kwa mwaka mzima, ambaye ni siku ngapi? Ni siku 390. Kwa sababu ukiangalia hizo vitu zote ambaye ameambiwa atengeneze, alafu ameambiwa hizo atachukua mkate mmoja siku zote 390. Ni kumaanisha akuli sana, ni kidogo kidogo kidogo, kwa sababu mkate ametengeneza tu siku moja. Mstari wa 10. Chakula utakachokula lazima kipimwe. Mtu yeyote ambaye ni Mkristo, sio mtu ambaye ni mlafi. Lazima ukuwe kuna discipline ya kukula. Lakini utaniambia wewe ni mtumishi wa Mungu halafu hauna discipline ya kukula? Hapana. Maandiko inasema ya kwamba chakula nacho lazima kipimwe, nacho kitakuwa gramu 230 moja kwa siku. Nawe utakula mara moja tu kwa siku. Kwa sababu asubuhi ukiamka asubuhi ukule vitu mzito, mchana ukule vitu mzito, usiku ukule tena vitu zingine mzito, utawezaje kuomba? Ni wapi utaombea? Na unajua ukikula ukishiba, tumbo inakuonyeshanga sasa ni wakati wa kwenda kulala, nikapumzike. Hivyo ndio mwili unakuonyesha. Lakini ukiwa uko na ile hapo, kuna mahali kuna nafasi yake Mwenyezi Mungu, lazima utimizie hiyo nafasi yake Mwenyezi Mungu kwa mwili wako uweze kuomba. Na ndiposa hapa akatupatia zile grams tunavaa tukule za chakula. Kile ambaye aliambiwa atengeneze akikule kwa siku 390. Na akasema hicho chakula kinakuliwa tu mara moja kwa siku. Kaa ukijua kama utakula mchana, uangalie ni grams ngapi ya chakula nakula. Usiku utakula grams ngapi, lakini sote kwa siku sio ni grams 230. Hiyo ndio chakula cha Mkristo kwa siku. Mstari wa 11. Maji nayo utakunywa kwa kipimo, vikombe viwili mara moja kwa siku. Unaona zamani kikombe kilikuwa ni ile kitu kikubwa, kilikuwa inaitwa kikopo kikubwa. Watu walikuwa na kunywia maji. Alafu sasa unaambiwa ukunywe hizo vikombe ama kasuku. Wacha nitumie kasuku. Ukunywa tuwili kwa siku.
Ehe. Tena mstari wa 13 akaambiwa, utachukua mafi ya mtu, uwashe moto, uoke mkate na kuula mbele ya watu. Huyo ni Ezekieli alikuwa anaambiwa na Mungu chenye atafanya. Achukue mafi, sasa ndio kuni, aweze kutengeneza, kuwasha moto, aoke mkate na kuula mbele ya watu. Mstari wa 13. Mwenyezi Mungu aliniambia hivyo ndivyo Waisraeli watakavyokula mkate wao najisi wakiwa kati ya mataifa ninakowapeleka. Mstari wa 14. Ndipo nikamwambia, Bwana Mwenyezi Mungu, kuna neno inakuja mbele yako. Alafu ukiangalia hizo neno unaona hii ni majaribu yake Mwenyezi Mungu, unamkataza. Naambia Mungu, hapana, sijashika kitu najisi tangu utotoni mwangu. Hapa Ezekieli akamwambia, kamwe sijajitia najisi kwa kula kilichokufa chenyewe au kilichouawa na mnyama wa polini, wala sijapata kuonja nyama ya mnyama najisi tangu ujana wangu. Mungu alimwambia ukioka na hiyo ambaye ni tuseme ni uchafu wa wanadamu, ukausha ukuwe ni ndio kuni uweze kuokea mkate wako ukule, inamaanisha ya kwamba umekula kitu najisi. Na akaambiwa hivyo ndivyo utakuwa wakati taka kupeleka katika Israel, ninako kupeleka katika hiyo mataifa. Lakini yeye alikataa, akaambia Mungu, kumbuka mimi tangu ujana wangu sijakula kitu najisi, wala sijakula mnyama aliyeuawa na mnyama mwenzake, sijakula mnyama aliyekufa, sijakula hata nyama, kuonja nyama ya mnyama najisi tangu ujana wangu. Kuna wakati mwingine nafaa tuongeleshe Mwenyezi Mungu. Hapa mahali unanipitisha Mungu, hii ni kitu sijafanya, hii ni kitu ambaye kijafanyika ndani yangu. Kwa hivyo ni kwa nini unanipitisha hapa? Na kuna saa ingine anakupitisha aone kama unaelewa, yeye ndio amekupitisha mahali pale. Mstari wa 15. Kisha akaniambia, basi na kuruhusu utumie mafi ya ng'ombe badala ya mafi ya mtu ili kuokea mkate wako. Saa hii ukienda uchukue hii nini ya ng'ombe na uweke moto itawaka, lakini ukishika ya mtu iwezi. Ndiposa nasemanga kila kitu ambaye kinafanyika saa hii kilianzia kutoka mwanzoni. Mstari wa 16. Tena akaniambia, wewe mtu, mimi nitaharibu akiba ya chakula mjini Yerusalemu. Wakaasi wake watakula chakula watakachopimiwa kwa hofu, watakunywa maji watakapopimiwa kwa kufadhaika. Nitafanya hivyo ili wakose chakula na maji, na kila mmoja atamwangalia mwenzake kwa kufadhaika, nao watadhoofika kwa adhabu yao. Huyo ni Ezekieli, alikuwa ananena na Mungu. Kuna wakati mwingine ambaye tunakaa katika njia za unajisi bila kuelewa. Kuna wakati mwingine unataka kunena na Mungu, huwezi unena na Mungu wakati tumbo yako limejaa. Lazima we mwenyewe uamue kutenga, kutesa mwili wako ili uweze kunena naye Mwenyezi Mungu. Lakini sasa wewe unakula chakula, hata kuna kuta mtu anaweza kula hata chakula mingi zaidi ya watu watano, utakuweza kuwa na uwezo wa kuenenda mbele za Mungu? Ama pepo atakuwa anakuchekelea kwa sababu ya tumbo lako? Na usisahau Yesu alipelekwa mlimani na shetani wakati alikuwa anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha mawe yawe chakula, wache kusikia njaa. Yesu akamjibu, hatuishi kwa chakula wala hatuishi kwa sababu ya chakula, bali tunaishi kwa sababu ya neema yake Mwenyezi Mungu. Na ndipo sasa naona Ezekieli alikuwa ni nabii mkubwa ambaye alikuwa anatembea na Mungu. Pale 37 anatuambia walitembea na Mungu mpaka katika bonde la ufa, akapata ile mifupa, akaambiwa aweze kuitapilia. Oi Mungu, nakuomba kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo.
Wewe ni Mungu unanena. Wewe ni Mungu mtakatifu kila wakati. Uweze kutuonekania na kutunenea kwa masikio, tuweze kujua ni njia gani tunapita. Kwa sababu hapo naona kama hukunenea Ezekieli ukamwambia asitumie, atumie hii, angejua. Kama ungenenea Ezekieli umwambie chakula chako lazima kipimwe, lazima maji yako ya kunywa lazima yapimwe, angejua. Tunenee kwa masikio tuweze kujua Mungu. Kama angenenea Ezekieli amwambie apike chakula na mavi ya mtu, labda Ezekieli angejua kama inamaanisha ya kwamba atapelekwa katika mataifa ambayo ni najisi. Wakati mwingine tunaingia kwa unajisi ama kwa dhambi kwa sababu ya kuto kumtafuta Mwenyezi Mungu na kumuuliza ile njia tutakaoipita. Wewe mwenyewe unasema Mungu si anajua, na umesahau tuko katika nchi ambaye ni ya upinzani ya Mungu na shetani. Saa zingine wewe mwenyewe unataka kukaa katika utakatifu, Mungu anakuja anakuambia, angalia, kuna mtu anatumia wakati anaharibu mwili wake, anakuambia pia angalia, mtu anaitwa Daudi alifanya hivi na ile. Wewe unataka ukuwe Daudi wa siku ya leo. Wewe sijua Daudi alikuwa anaongea na nini na Mungu wakati amejua ni mteko aliingia ndani ama ni njia na jinsi alikanyanga. Lakini unapojijua wewe ni nani, kuna kitu ambao utaangalia na hii kitu utakataa. Utasema hii kitu ni najisi na sitaweza kushiriki ndani yake. Hii kitu ni najisi na sitaweza kufanya kwa sababu Mwenyezi Mungu ananitazama. Lakini kile ambao umekataa kikiwa najisi, Mungu hawezi akanyamaza, lazima akupatie kilicho kitakatifu mbele yako na atakuonyesha njia utakaoipita. Na mhubiri mwingine akahubiri akasema, masharti iko kwa Mungu hata ni makali zaidi kuliko yale ambayo yako kwa shetani. Kwa sababu kwa Mungu unakuta watu wako kwa burudani zao, wewe masharti ya kiungu haikuruhusu kuingia kule, na unaona ni mahali kuzuri. Na huko naye shetani ndio anakuambia enda uburudike na wenzako. Kwa shetani hakuna mahali kuna tunaambiwa tunapaa tufunge tuongee na shetani, hapana. Lakini sisi tunaambiwa tufunge na tunyenyekee ili tuweze kuongea na Mungu. Lakini shetani ukicheza na kupeleka fasting yake kwa lazima, sile wewe mwenyewe tunajitenga, leo nataka ni nene na Mungu, hapana. Unafanya vile shetani anataka na unatii. Kwa nini sisi wenyewe hatuwezi fanya vile Mungu anataka na tutii? Tuone kama tutaona Mungu. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu na anatupenda. Anatupenda. In Jesus name. In Jesus name. Anatupenda. Hicho kitu ambao unatamani kiko hapo mbele hicho, labda ni najisi. Hebu uliza Mungu, nikiendea kile kitu nataka kitakuwa kinakufurahisha? Kuna watu wanataka utajiri, mpaka anasikia utajiri wa haraka, lazima uwe mtu. Na kwa sababu akili yako inataka hiyo baraka ya haraka, hata hujaifanyia kazi, unastukia umeoa mtu ili uweze kuingia kwa vitu mbaya, ama uingie kwa unajisi. Tuendelee na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Tuendelee kujifunza kwenda mbele za Mungu. Lazima uwe we mwenyewe umejinyima. Unapotaka vitu mzuri kutoka kwake Mwenyezi Mungu, lazima ujinyime. Naye Mungu atakosa kupatia, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Mungu anatupenda. Mungu kila wakati ako na mpango mwema na sisi. Hajaituacha. Kwa nini sisi wenyewe tunaacha Mungu? Kwa tamaa zetu. Kwa nini tunaacha Mungu? Kwa sababu tuko na tamaa nyingi. Wacha Mungu itwe Mungu. Jina lako litukuzwe na jina lako likainuliwe. Na kila mmoja aenda ajitolee kwa hilo jambo nimesema, na ataona Mungu akimtendea makuu kila wakati na kila saa. Katika jina la Yesu ninaamini kila mmoja atapokea. Amen.